Kwa upande wa Young Africans mambo bado ni mazito na bado wana msimamo wao kuhusiana na kile kitu ambacho wamekifanya leo hii wakipeleka barua kwa bodi ya ligi ambao wameweka wazi kwamba walichotakiwa Yanga kufanya ni kukaa mezani na kupiga mahesabu yote ili apatikane nani anaidai bodi ya ligi na nani anadaiwa na bodi ya ligi. Young Africans leo walichokifanya ni kupeleka barua tu pale wakihitaji kupata majibu. Bodi ya ligi wajibu pia kwa barua, na bodi ya ligi waliweka wazi kwamba sio kila kitu watakijibu kwa barua, kwa sababu itakuwa ni kama wanatumiana maswala ya barua za posa. Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa Young Africans, ametoka hadharani usiku huu na kuandika yafuatayo: kabla sijalala, hii barua yetu ya posa tuliyotuma leo inasubiri majibu na ni kitu rahisi sana. Klabu ya Yanga inataka fedha zake zote inazodai. Invoice za klabu zimeshafika mezani kwenu leo. Kama yako madeni mliosema kwenye barua yenu ya posa mlioitoa kuja kwetu, mnapaswa pia kutuandikia kwa maandishi mkiambatanisha invoice. Ofisi yetu ya finance itaifanyia kazi. Na kama kwenye hela yetu mlikata juu kwa juu, basi isiwe shari. Klabu inaomba pia mtujibu kwa maandishi mkiambatanisha na risiti za EFD ili mkurugenzi wetu wa fedha atunze kwenye rekodi. Hii posa inasubiri majibu. Siku imeisha kimya leo. Kesho tutakumbushana tena inshallah. Hili jambo linahitaji majibu ya haraka, ni hela za wananchi hizo. Kama klabu tukiona kimya tutasogea haki ilipo. Asanteni. Ni mimi kijana wenu Ali 184 Kamwe. Hiki ndo kitu ambacho amekiandika Ali Shabani Kamwe, na haya ni majibu yakienda kwa ofisa habari wa bodi ya ligi Clifford Mario Ndimbo, ambaye yeye leo ametoa na kuzungumza kuhusiana na kile ambacho Young Africans wamekifanya mara baada ya hapo jana wao kuwahitaji wafike ofisini kwao na kuzungumza na kukaa na kupiga mahesabu, kwa sababu wao wana taarifa zote ambazo wako nazo, wakiamini kwamba wanawadai Young Africans na sio Yanga kuwadai TFF. Lakini kwenye mazungumzo haya kuna kitu kimetajwa na Clifford Mario Ndimbo kwamba hawezi kufanya kazi ya kuandika barua kila siku ama kwa mara kwa mara kwa sababu itakuwa ni kama wanafanya vile posa, wanatuma barua za posa, hivyo haitowezekana. Yanga wanatakiwa kufuata taratibu kwa kile kitu ambacho wameambiwa. Ali Shabani Kamwe amesema hili halijaisha. Wao wameshaandika barua, wanasubiri wajibiwe kwa barua pamoja na invoice, lakini pia amesema hili jambo hawatalikalia kimya, bali watakachokifanya kama litashindwa kutolewa ufafanuzi, basi wanaenda ngazi zaidi ili waweze kupata haki yao, kwa sababu wanafahamu wanaidai mamlaka TFF fedha, ndio kitu ambacho Young Africans wanakihitaji. Mtazamaji wa Mtanange TV, umefuatilia haya, tujuze maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Kubwa zaidi usiache subscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.